Kinywa chako mwambie Bwana akunenee asubuhi ya leo katika jina la Yesu. Just open your heart and allow the Lord to speak to you in the name of Jesus. Mwambie Bwana, moyo wangu unatamani kukusikia katika jina la Kristo Yesu. Unapotembelea wengine Bwana, usinipite katika jina la Kristo Yesu. Mwambie Bwana unaomba kusikia sauti yake katika jina la Kristo Yesu wa Nazareti. We give you glory, my God, we give you honor. Speak to us, dear Father, in the name of Jesus. My God, in the name of Jesus, we are seated in your presence that you may minister to us. In Jesus' name. Baba wetu katika jina la Yesu, asante kwa sababu wewe ni Mungu mkuu. Baba, asante kwa sababu ibada hii imekubalika mbele zako. Tunaomba Bwana wa mbinguni ukatunenee neno lako likaje na nguvu za mbingu na upako wa Roho Mtakatifu. Naombea kila nafsi iliyoko hapa Bwana, neno lako likatubadilishe na kutufanya jinsi wewe upendavyo. Baba wa mbinguni, asante kwa sababu Bwana wa mbinguni tuko chini ya mamlaka yako na nguvu zako Mfalme. Na wewe Bwana wa mbinguni utajidhihirisha kwa njia ya kipekee katika jina la Kristo Yesu. Pokea sifa zote, pokea utukufu wote, na ni katika jina la Yesu tumeomba na kuamini, na kanisa lote liseme amen.
Amen.
Nasema tena, kanisa lote liseme amen.
Amen.
Naomba tuweze kuketi katika jina la Yesu. Praise and worship, gojeni kidogo. Tuwapigie praise and worship makofi mazuri tafadhali. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wimbo umeongozwa na Mr. Gadhana, very powerful song. Sijui kama nyinyi mlisikia hivyo. A very powerful song. I want us to sing that song for a moment. Ukana weke ugo wekaga. Tafadhali praise and worship, let us do that song for a moment.
Nitatazama milimani, msaada wangu watoka wapi? Msaada wangu katika Bwana aliyeziumba mbingu na nchi. Nitatazama milimani, msaada wangu watoka wapi? Msaada wangu katika Bwana aliyeziumba mbingu na nchi. Amebarikiwa, barikiwa anayemtumaini Bwana. Amebarikiwa, barikiwa anayemtegemea Bwana. Ni kama mti uliopandwa kando ya mto, haunyauki, hautaona hofu wakati ujapo, bali jani lake litakuwa mbichi. Ni kama mti uliopandwa kando ya mto, haunyauki, hautaona hofu wakati ujapo, bali jani lake litakuwa bichi. Amebarikiwa, barikiwa anayemtumaini Bwana.
Oh, let us sing it.
Amebarikiwa, barikiwa anayemtegemea Bwana. Kama sio Mungu wangu ningekuwa wapi? Jemedari sitahangaika, wakawa uchache, sitaacha kamwe kuzaa matunda. Kama sio wewe Mungu wangu ningekuwa wapi? Jemedari sitahangaika, wakawa uchache, sitaacha kamwe kuzaa matunda. Amebarikiwa, barikiwa anayemtumaini Bwana. Amebarikiwa, barikiwa anayemtegemea Bwana. Amebarikiwa, barikiwa anayemtumaini Bwana. Amebarikiwa,
Umebarikiwa kwa kumtegemea Bwana. Mwambie tena, umebarikiwa kwa kumtegemea Bwana. Umebarikiwa kwa kumtegemea Bwana. Umebarikiwa kwa kumtegemea Bwana. Umebarikiwa. Umebarikiwa. Umebarikiwa kwa kumtegemea Bwana. Haleluya. Haleluya. Ah. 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 Kumtegemea Bwana. Kumtegemea Bwana. Kumtegemea Bwana. Kumtegemea Bwana. Amen. Naomba tuketi tafadhali. Praise and worship. God bless you. God bless you. That's powerful. Bwana Yesu asifiwe. Napenda kuwasalimu nyote katika jina la Yesu. Hamjambo. Oh, praise and worship hawajamaliza kuketi chini. Whatever is happening with Mr. Gadhana, let it continue to happen. Whatever is happening, let it continue to happen. Makofi mazuri Bwana. Makofi mazuri. Amen. Nilikuwa nasema na wasalimu nyote katika jina la Yesu. Hamjambo. Hamjambo tena. Unajua kuna mtu alisema mtu mzuri hasalamiwi mara moja, na akiwa mbaya angalau asalamiwe mara moja. Bwana Yesu asifiwe. So nimewasalimu mara mbili kwa sababu nyinyi ni wazuri. I want to welcome every one of you to the service katika jina la Kristo Yesu. Mjisikie muko katika nyumba ya Bwana katika jina la Yesu, and we are enjoying the presence of God and the grace of God katika jina la Kristo Yesu. Nisaidie kwa heshima kumkaribisha jirani yako, mwambie karibu tusikie neno. Tafadhali mwambie karibu tusikie neno. Ninataka kulete fundisho fupi, sio fupi sana, na ninataka you remember our theme this year, breaking the limits. Inapatikana wapi? Kuna watu hawajui. Uliza jirani yako inapatikana wapi. Kama hajui uinue mkono juu. Bwana Yesu asifiwe. Isaiah 54 verse 2, breaking the limits. Na kwa wiki ambazo zimepita tulizungumza, we launched the theme on 4th January. Baadaye tukazungumzia breaking the limits in prayer. We have talked about breaking the limits in worship, through worship. Praise the Lord. And today ninataka kuzungumza kuhusu breaking the limits through soul winning, kupitia kuwafikia wenye hawajafikiwa. Breaking the limits through soul winning. Bwana Yesu asifiwe. Wiki iliyopita we had our brother Mr. Gituma, Samuel Gituma, ambaye alituletea neno ambalo aliguzia sana occupy till Jesus comes. In fact, neno hilo occupy till Jesus comes linaandamana pia na dhimu yetu ya mwaka, because when you occupy you are breaking the limits katika jina la Kristo Yesu. Ninataka tuanze kwa kusoma katika kitabu hicho cha Isaia 58, Isaia 54, tusome mstari wa pili na mstari wa tatu. Kisha kutoka hapo nitachukua neno moja katika jina la Yesu. Nataka watu wa media waweze kunipatia. Tukumbuka ya kwamba ninataka kukunenea kuhusu soul winning. Bwana asifiwe. Sijui soul winning kwa Kiswahili ni nini, Soul winning. Ni nani anaweza kutuambia neno hilo hivyo nimesema kwa Kiswahili? Soul winning. Ngatia. Soul winning kwa Kiswahili, kama kuna mtu ako karibu na Chat GPT anaweza kututafutia. If you have Chat GPT, unaweza kututafutia soul winning, useme soul winning in Swahili. Kuvuna roho. Bwana Dennis anasema kuvuna roho. Bwana asifiwe. Tusome neno hili. Panua mahala pa hema lako, tandaza mapasia ya hema lako, uyaeneze mbali, wala usiyazuie. Ongeza urefu wa kamba zako, imarisha vikingi vyako. Mstari wa 3. Kwa maana utaenea upande wa kuume na upande wa kushoto, wazao wako watayamiliki mataifa na kukaa katika miji yao iliyoachwa ukiwa. Nataka tupewe kwa Kiingereza tafadhali. If you can give us in English please. Tupe kwa Kiswahili. Nasema hivi, mstari wa pili. Huu ni wa 4, mstari wa pili. Enlarge the place of your tent. Stretch your tent curtains wide. Neno hilo stretch is very important for us today. Stretch your tent curtains wide. Do not hold back. Lengthen your cords. Strengthen your sticks. Verse 3. For you will spread out to the right and to the left. You will spread out, very important. Your descendants will dispossess nations and settle in their desolate, desolate cities. Praise the name of the Lord. Ninataka kuzungumza juu ya kuwafikia watu na Injili, na hiyo ndio tunaita soul winning ama kuvuna roho. Praise the Lord. Na ninataka kuanza kwa kuwapea a small story. It's not a complicated story. It's a small story. I am not the writer. I just read it. Katika jina la Kristo Yesu. Inasema hivi ya kwamba kuna jamaa moja alipanda taxi, Uber, kama ni huku kwetu tungesema ni Uber ama yeah, taxi. Na wakati alikuwa amebebwa amekaa kiti cha nyuma, back left, si ndio? Ukibebwa na taxi unakaa back left. Amebebwa amekaa back left, akasikia ya kwamba a nudge, kitu kinamwambia talk to this person, to the driver about Jesus. That msukumo huo wa ndani, here I want to talk to this person about Jesus. Na yeye akajiambia, labda atanirudishia vibaya, labda hatapokea habari ambazo nitamwambia. Lakini kwa sababu hiyo nudge ilikuwa ndani yake, akasema it's good I obey. And then he started talking to the taxi driver about Jesus. Na alipozungumza na yeye, huyo taxi driver akampokea Yesu. And the taxi ambayo ilikuwa inambeba ikawa ni pulpit ya kumwombea mtu kupokea Yesu. Praise the Lord. Baadaye huyo taxi driver akatoa ushuhuda akasema ya kwamba this was my last day to live. Hii ndiyo ilikuwa siku yangu ya mwisho kuishi. Nilikuwa nimeamua ya kwamba today after kazi hii I'm going to kill myself and end it because I am hopeless. Praise the Lord. Akamwambia yule mtu, lakini because of what you have spoken, I feel I have hope to live again. And that man grew to be a very strong Christian who even reached others. Jina la Bwana lisifiwe. That is the power of soul winning. Praise the name of the Lord. I was also reading another story, and I will read it to you. There was this salesman. Alikuwa anaitwa Edward Kimball. Siku moja akasikia mzigo wa kuongea na A young man, a young salesman. Sasa huyu Edward Kimball akasikia an urge ya kuongea with a young shoe salesman in his class. Na siku moja akaenda akamuongelesha katika duka lake, akamwambia kuhusu Yesu. Praise the name of the Lord. Na vile Yesu anaokoa. Na yule young man, the salesman, akapeana maisha yake kwa Yesu. And that salesman, yeye jina lake alikuwa akiitwa D.L. Moody. Praise the Lord. The man who won many to Christ. He became an evangelist, and through his preaching, a lot of people came to Christ. Praise the name of the Lord. That is the power of soul winning. That is the extent we can go when we want to break the limits. Neno ambalo tumesoma kuhusu Isaia, na kuna neno ambalo liko hapo ya kwamba stretch out, stretch out, stretch out your curtains. Nilikuwa natafuta neno hilo pekee, stretch out, na nikatambua ya kwamba neno hilo linatoka katika neno la Kiebrania linaitwa nataa, na nataa maana yake ni spreading out. Praise the name of the Lord. The church breaks limit by not shrinking inside, but by stretching out to win souls. Praise the Lord. Kanisa linaweza kupita mipaka, sio tu kwa kuangalia ndani, bali ni kwa kujivuta nje, mahala ambapo tunavuta imani yetu, tunavuta watu kuja kwa Yesu. Praise the name of the Lord. Na kanisa la kwanza, the New Testament Church, jambo ambalo lilikuwa key na ambalo ndilo mzigo wa kanisa hata siku ya leo. The church is the only organization. Let me try again. The church is the only organization ambayo existence yake ni kwa sababu ya watu walio nje. Praise the Lord. By the way, hatuko kwa sababu yetu sisi. Amen. We are a church kwa sababu ya wale ambao hawajamfikia Kristo Yesu. Praise the Lord. Na kwa hivyo focus ya kanisa inatakiwa kuwa going out and bringing others to the kingdom. That should be the focus of the church. If the church misses that focus, we are practicing religion, a feel-good religion. Bwana Yesu asifiwe. If we lose that focus, where our focus, na hii, this is why the church was born, that it can focus on bringing people to Christ. Ukiangalia katika kitabu cha Matendo ya Mitume, the main thing that the church was doing is reaching out to those who had not received Christ. Praise the Lord. It is our time that we should spread out. We should occupy by winning souls to Christ. Kuna mtu mmoja alisema ya kwamba kuna mambo manne muhimu sana katika kuwaleta watu kwa Kristo. There are four important things. Jambo la kwanza, kama tunataka kuwaleta watu kwa Yesu, lazima tuishi a righteous life. Praise the name of the Lord. Lazima tuishi maisha ya haki, righteous life. We must live according to the word of God. Hivi kwamba hata watu wakikutazama, jina la Bwana lisifiwe, wanaona ya kwamba unaishi maisha ya kiungu, unazingatia utakatifu. Jambo la pili ambalo ni la muhimu sana is to be a church that is prayerful. When we pray, and not only praying for our needs, but praying ya kwamba watu waweze kuokolewa, then we are preparing to do the mission of Jesus Christ.
Praise the name of the Lord. Unajua Yesu kusudi lake kuja, alikuja kuwatafuta waliopotea. Haleluya. Na akawaambia wanafunzi wake, na watuma nyinyi pia mkahubiri injili hii katika vijiji. Praise the Lord. The church used to come together, but they were coming together not just to feel good. They were coming together to be empowered, ndiposa waweze kwenda nje. Praise the name of the Lord. Na jambo la tatu, we must boldly share the faith. Lazima tushiriki imani hii ambayo tunaamini. You must take every opportunity. Lazima uchukue kila nafasi boldly to share what you believe. Bwana asifiwe. Ambia jirani yako, you share what you believe. Jina la Bwana lisifiwe. We share the faith. Na ndiposa hata Yesu akikutana na Msamaria pale katika kisiwa cha maji, anachukua opportunity from ordinary level, anachukua opportunity na anaanza kushiriki habari njema kwa yule mama Msamaria. Praise the Lord. Ambaye kupitia yeye Samaria yote ililetwa kwa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. There is great joy, na ndiposa Bible inasema ya kwamba wale ambao, those who win souls, they are wise. Praise the name of the Lord. Hao ambao wanaleta watu katika wokovu wana hekima na watang'aa, they will be shining like stars katika jina la Kristo Yesu. Na jambo la nne ambalo ni muhimu sana, ambalo kila mmoja wetu anatakiwa kutamani, ni ya kwamba tunatakiwa kuwa tumejawa na Roho Mtakatifu. We depend on the Holy Spirit. Praise the Lord. Sijui kama mnajua ya kwamba kusudi kubwa la Yesu Kristo kuahidi kanisa Roho Mtakatifu, kusudi lake kubwa, haleluya, kusudi lake kubwa, why we receive the Holy Spirit, the greatest kusudi kubwa la kupokea Roho Mtakatifu, the greatest purpose for the church to receive the Holy Spirit is in Acts chapter 1 verse 8. Yesu Kristo anasema hivi, nanyi mtapokea nguvu atakapowajieni juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi. Why are you receiving the power? To be a witness. Haleluya. Ambia jirani yako, ulipokea Roho Mtakatifu so that you can be a witness. Jina la Bwana lisifiwe. That is the greatest purpose for us receiving the Holy Ghost. Tukikaa tukijazwa na Roho Mtakatifu na sisi tuendelee kukaa sisi tuna tukae hapa, we shall not be fulfilling the purpose of which we received the Holy Spirit. We received the Holy Spirit so that we can witness the goodness of Christ Jesus. Praise the name of the Lord. Ambia jirani yako, so that we can witness. Bwana asifiwe. And therefore, it's good for you to know this. The mandate of evangelism is not optional. It is the central mission of the church. Hamukunisikia? Nimesema ya kwamba jambo hili la kushiriki habari njema na wale ambao wamepotea silo optional. Sio optional. Si ndio mnaelewa? Uliza jirani yako, optional inaitangwa nini? Bwana asifiwe. Sio jambo maana yake unasema nilifanye ama nisilifanye. In fact, listen to this, listen to this. Can I tell you something? Bwana asifiwe. God help me to tell them this. Bwana asifiwe. Umepata hilo jina? Silo la kuchagua. Mpigieni Bwana Paul makofi mazuri. Jambo hili la kuhubiri habari njema si la kuchagua. In fact, Ndilo the central thing, ni jambo ambalo ndilo halisi kwa nini kanisa lipo. Hallelujah. It is the central mission of the church. Na ndiposa Yesu katika Mathayo 28, if you can give us that. Mathayo 28, Yesu akasema hivi. Mathayo 28 mstari wa 19, maybe we can get it and read it. Mathayo 28 mstari wa 19 na 20. Give us that if you are able. Therefore, haya tupe kwa Kiswahili. Kwa sababu hii, enendeni ulimwengu mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi wangu, mkiwabatiza kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu. 20. Nanyi wafundisheni kuyashika mambo yote niliyowaamuru ninyi. Hakika mimi niko, mkifanya hivyo. Haleluya. Mkifanya hivyo, anasema ya kwamba the promise ni ya kwamba mimi niko pamoja nanyi siku zote hadi mwisho wa nyakati. Amina. Praise the Lord. And therefore, kusudi la kanisa kuwepo ni ili kanisa liweze kuvunja mipaka kwa kuhubiri habari njema. Jina la Bwana lisifiwe. So that's the reason. Na ndiposa Matendo ya Mitume anasema mtapokea nguvu nanyi mtakuwa mashahidi. Kazi yetu ni kuwafundisha watu, kuwahubiria neno la Bwana, kuwaleta katika nyumba ya Bwana, kuwafundisha kuyafuata yote ambayo Yesu amefundisha. And that is why discipleship is the key thing in every branch of the church. Jina la Bwana lisifiwe. Ninasema discipleship is the key thing. Tukiwachana na hiyo focus, we have lost it. But when we tukizingatia mwelekeo huo, hapo ndipo tupo. Haleluya. Na kwa hivyo kila mara wakati ambapo unaulizwa, je, umepata mtu? It is not just a question. Unaulizwa, are you carrying the Great Commission? Wewe je, unafuata kile ambacho tuliwachiwa na Bwana Yesu kufanya? There are important factors about soul winning. Very important factors. Factor number one, soul winning was the mission of Jesus Christ. Kama sisi tunamfuata Yesu, mission ya Yesu, na Bible inasema ya kwamba kama jinsi alivyokuwa sisi tunatakiwa kuwa hivyo. Kama tunamfuata Yesu, the soul winning was the primary mission of Jesus Christ. Praise the name of the Lord. Kutafuta kilichopotea ilikuwa ndiyo kusudi la Bwana Yesu. Na Yesu mwenyewe ndiye alideclare hiyo. Akasema ya kwamba for the Son of Man is come to seek and to save that which is lost. Praise the Lord. Mwana wa Mungu alikuja ili kutafuta na kuokoa kile ambacho kilichopotea. Ambia jirani yako, kazi yetu ni kutafuta. Come on, come on. Mwambie tena, kazi yetu ni kutafuta. Mwambie mara ya tatu, kazi yetu ni kutafuta. Ni kutafuta kile I am so passionate about this. We are supposed to seek that which is lost. Kama tutacarry the mandate of Jesus Christ. Na Yesu akasema ya kwamba kama ulivyonituma mimi nimewatuma. Alitumwa nini? Kutafuta kilichopotea. Haleluya. Na akaambia Mungu, as you send me, kama ulivyonituma mimi pia nimewatuma. Jina la Bwana lisifiwe. Kutafuta kile kilichopotea na kukiokoa. We have a mandate given to us by our Lord Jesus Christ. He was sent by the Father, and in extension he sent us to go and bring people to the kingdom. Bwana asifiwe sana. Amen. Hallelujah. Are you getting what I'm saying? If I Mimi sitaki kupoteza hiyo focus. Mimi nataka tu focus. Tunaweza poteza mambo yale mengine yote. Jina la Bwana lisifiwe. Lakini let us not lose the focus ya kwamba we are called to reach out to the lost. That is the mission of Jesus. Bwana asifiwe. That is the mission of Jesus. If the church is the body of Christ, then we must continue the mission of Christ. A church that does not seek the lost is no longer following the heart of the Savior. Unajua sometimes tunaweza kulewa na sisi wenyewe. Bwana asifiwe. Na feeling good things. Tunataka kula, tunakula dinner, baada ya dinner tunaenda retreat, baada ya retreat. Bwana asifiwe. Hallelujah. Are you getting what I'm saying? Baada ya retreat tunafanya nini? Tunafanya come together. Baada ya come together tunafanya goat eating. Hallelujah. Si ndio mnanielewa eh? Baada ya goat eating tunafanya nini ingine? We can be going round that. Na sisi wenyewe we feel good. Tunasikia vizuri and it's, praise the Lord. It is good. Bwana asifiwe. Lakini semekana ya kwamba kanisa ambalo limepoteza mission kuu ya Yesu Kristo, it is no longer kanisa ambalo limepoteza the idea of winning souls. Praise the Lord. It has lost the mandate of Jesus Christ. Bwana asifiwe. Unajua wakati mwingine you can feel like everything is okay. Jina la Bwana lisifiwe. But let me remind you, the purpose of which Jesus came is to win the lost. And that is the reason why we are. Amen. Na ndiposa, second point, na ndiposa from the early church, kanisa lilipozaliwa katika kitabu cha Matendo ya Mitume, they prioritized, waliweka kipaumbele, nakwambia hiyo imeingia, waliweka kipaumbele kuhubiri Injili. Na wakati walipokuwa nataka kufeel good, Mungu akawaamusha. Bwana wasifiwe. Hallelujah. Waliweka kipaumbele. If you read from the book of Acts, the Bible says in Acts 5:42. Hebu tupatie Acts 5:42. Acts 5:42. Maybe I can read that. But I want to say this as they bring it, that the early church prioritized, waliweka kipaumbele kuhubiri Injili katika nyumba, katika mahala pa biashara, katika magereza. They were there ministering the gospel. And ndiposa mahali pengine Paulo anasema mimi nilipanda naye Apollo akaja kumwagilia maji. Praise the name of the Lord. They were focused in reaching out. Na ndiposa unaona their missionary journeys in the New Testament church. People going out to win souls for Christ. Maandiko inasema kila siku, hallelujah, kila siku hekaluni na nyumba kwa nyumba, nyumba, hallelujah. Ambia jirani yako nyumba kwa nyumba na nyumba kwa nyumba. Hawakuacha kufundisha na kuhubiri habari njema kwamba Yesu ndiye Kristo. Praise the name of the Lord. They did not, kila siku, they did not hold back. Isaia anasema ya kwamba do not hold back. If you want to break the limits, do not hold back. Hawakujizuia kuhubiri nyumba kwa nyumba habari njema ya kwamba Yesu ndiye Kristo. Jina la Bwana lisifiwe. Hallelujah. That is the business. Let me challenge you today. Thank God for people who come here to give their lives to Jesus. Hallelujah. But the church iliformiwa not to wait for sinners to come to church, but to go for them. Mutinanyita. Kegerie rĩngĩ. Bwana asifiwe. Na Mungu akitujalia this year, we want to go for them. We shall meet them in the marketplaces. We shall meet them in their businesses. We shall meet them in their streets. We shall meet them in every place that we can meet them. Because our mission is not to wait for them here.
Nĩ mũranjigua? Okorwo nĩ ũranjigua guoko igũrũ, kama unasikia inua mkono wako juu sema ninakusikia. Jina la Bwana lisifiwe. And so the early church was focused. Focus yao ilikuwa going out there to bring them, to invite them to the fellowship, to invite them. I want every home cell to wake up today. Every home cell. And this is why our mission as the district, our mission is focused on expanding the kingdom. That is where this vision came from. Expanding the kingdom. We want to reach out. Praise the Lord. In our places of business, in our places of where we live, we want to reach out and bring people to the kingdom. Jina la Bwana lisifiwe. And that ni responsibility yetu as a church. Jina la Bwana lisifiwe. And that is why the church was formed. They did not wait for people to come to church. They went to the people. Soul winning was not a program. It was a lifestyle. Praise the name of the Lord. It was not just a program. It was a lifestyle. Kanisa la Naivasha, let us make soul winning a lifestyle. Bwana asifiwe. Ukienda mahali unamwambia mtu kuhusu Yesu. Jina la Bwana lisifiwe. The other day, going around, I went, nikaingia mahali, there is a friend of mine, it's a barber shop. Na akininyoa akaniuliza, sikuwa nimeenda na gari, nilikuwa nimeenda miguu, nilikuwa nimewacha gari far. Akaniambia, na leo hukukuja na gari? Nikamwambia nimeiwacha huko juu. Akaniambia, na wacha nikuulize, mtu anaboekanga kuendesha gari? And then I was there, nikashindwa niseme ndio, niseme hapana, kwa sababu kuboeka nayo ni ngumu. Bwana asifiwe. And then all of a sudden I felt this is an opportunity to tell him about Jesus. And I said, everything in the world unaweza kuboeka nayo. Amen. Hata simu hii yako yenye uko nayo, ukikaakaa nayo utaboeka nayo, unataka ingine. Utaboeka nayo. Because there is nothing in the world that gives satisfaction. Praise the Lord. Told him there is nothing in the world. Hakuna kitu katika ulimwengu ambacho kinaleta satisfaction. Praise the Lord. We only get, tunaweza kupata utoshelevu kamili. Haleluya. Tukiwa na ushirika na Mungu. Mungu anakusaidia kutosheka na kile uko nacho. Anakupea kitu kinaitwa contentment. Na contentment sio confinement. Praise the name of the Lord. Lakini anakupa ya kwamba you have an inner satisfaction. That one comes from God. Kila kitu else kinaweza kukubo. Even a big house, even a small house, even a big car, even a small car, even a good suit. Jina la Bwana lisifiwe. Watu hawa wamezoea kuvaa masuti, wanaboekaga nayo. Kina PK wanaboeka nayo, wanauliza weekend itafika lini? Tuvae t-shirt. Jina la Bwana lisifiwe. But the only satisfaction comes from God. And I thanked God I have gotten an opportunity. Na nilikuwa nasema kwa sauti kila mtu kwa hiyo baba asikie. I've gotten an opportunity to share the gospel. Praise the name of the Lord. Ninataka kusema let sharing the gospel be your lifestyle. Jina la Bwana lisifiwe. Na hakuna wakati mwafaka. Amen. Hakuna wakati ati ndio huu kabisa. Some opportunities zinajilete zenyewe. Ambia jirani yako zinajileta. Some opportunity ni unapitia kwenye kisima cha maji, unakuta mama akichota maji. Haleluya. Mungu amezipanga, opportunities zimewekwa na Mungu. Wewe kile ambacho unatakiwa kujua ni jinsi utakavyo inasa hiyo opportunity. Jina la Bwana lisifiwe. Unapitia kwenye kisima cha maji, unakuta mama anachota maji na unamuomba maji ya kunywa. Unamwambia kuna maji ingine ambayo haujui juu yake.
Jina la Bwana lisifiwe. Amen. Maji hiyo inapeanwa na Yesu Kristo inaleta maĩ macio manyotoraga kaimana. Agakwĩra ndũkĩhe maĩ macio, ũkamwĩra turia maru, uga Mwathani Jesu. Ndũkamwĩre ũgoka Sunday. Uga Mwathani. Praise the name of the Lord. Some of those opportunities don't just come. They just come and you are there. You get a nudge to talk to somebody about Jesus Christ. Jina la Bwana lisifiwe. Because this is the mandate of the church. Ambia jirani yako, hii ndio kazi ya kanisa. We are going to break the limits. Hallelujah. When we win souls to Christ. Amen. Jina la Bwana lisifiwe. Na haujui mtu huyo ambaye utakayeshuhudia atakuwa ni nani. You don't know that person. There are people that I have witnessed to Christ, I've brought to Christ. Na today they are big preachers. Jina la Bwana lisifiwe. Niliwaambia siku moja I was going to Narok over many years. Tulikuwa tumehubiri Narok na the late Reverend Kahure miaka ya kitambo. Na after almost 10 years I went to Narok. Na nilipokuwa natoka Narok, nikitoka safari zangu, nikaingia matatu. Kuingia matatu, I sat next to a man who was, me, I was not dressed for church. I was just dressed casually and a jacket and like that. But I sat next to a man ambaye alionekana ni mhubiri. Si unaonanga mtu unamwona na gawe ni mhubiri. Hapo Bwana asifiwe. Nilipokaa hapo nikaona jamaa ananiangalia. Ananiangalia. Akaniambia, wewe ni Waweru? Kamuuliza, mimi nilijaribu kuona, nilimuona huyu jamaa wapi, sijai muona maisha yangu yote. Nikamwambia anaitwa hivyo. Bwana asifiwe. Akaniambia, wewe ndiye uliyenihubiria niokoke. Like 10 years ago. Nikamwambia, wow, unajuaje ni mimi? Me, I can't remember you. Akaniambia, wait. Akafungua his Bible. Akanitolea poster. Akaniambia, naona siku ile mlikuwa mmekuja hii crusade. 10 years ago. Niliokoka wakati huo. Today I preach. Bwana Yesu asifiwe. Because and so that's one way of breaking the limit. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mahali huyo jamaa atahubiri katika ulimwengu huu, na Mungu amsaidie na wengine wengi, watakapohubiri katika ushuhuda wao watasemanga kwi mundu wahunjĩirie. Like Kimberly. Normally hata DL Moody ahubiri watu waokoke maelfu. There is a man who planted the seed. Kimberly. Jina la Bwana lisifiwe. That is why the church exists. And let me speak to you another point. The early church, nilimesema the early church prioritized the gospel. And now, number 3, the gospel of winning souls is entrusted to every believer. Injili hii ya kuwavuta watu kwa Yesu, haleluya, ni ya kila muamini. Ambie jirani yako kila muamini. Mwambie hata wewe haujaachwa kando. Hii kazi sio ya mapastors. You don't need a title. Haleluya. Ambie jirani yako you don't need a title. Praise the Lord. Hii kazi ni ya kila muamini. It is not for pastors, it is not for evangelists, it is not for apostles, it is for every believer. Kazi yetu is winning souls. Jina la Bwana lisifiwe. Hallelujah. Winning souls. Bringing people to the kingdom. It is for every one of us. It was not given to specific people. It was given to the church. Soul winning is not just about the gifting. It is about obedience. Sio tu kipawa. Useme mimi sijapewa kipawa.
In fact, hakuna kipawa cha kuwahubiria watu person to person. Ambia jirani yako hakuna kipawa. Kama unaomba upewe kipawa, hakuna. Bwana asifiwe. Hiyo ni obedience. You just do what Jesus said, we do. You just witness. Je, wewe una Roho Mtakatifu? Then you are a witness. Praise the name of the Lord. Hallelujah. Hakuna kipawa, even in fact, for your information, you don't need even a lot of training. Ni vizuri, we shall empower you to do this. But you don't need mwĩra ũcio mũrigani ona ndũrabatara training. Msamaria mwema, sijaitagwo Msamaria mwema, etagwo mwanamke Msamaria aliyekuwa kahaba, si ndio mnamuona? Aliyekutwa na Yesu kisimani. Haleluya. In fact, kile Msamaria huyo alikuwa nacho, he just had an encounter with Jesus. Alipata tukio tu na Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Alipata tu tukio, akazungumza na Yesu. They had an experience. He had an encounter with Jesus. After a short encounter, Bible inasema ya kwamba akaenda kijijini kwao Samaria. Haleluya. Akaenda Samaria. There was no training, there was no gift, there was nothing, but he had an encounter with Jesus. Praise the name of the Lord. And then he went. She went. Sio he went, she went. Akaenda. Na Bible inasema akawaambia Wasamaria, kujeni. Haleluya. Ambia watu kadhaa huko wakuje. Akawaambia Wasamaria, kujeni muone a man. Hallelujah. Come and see a man. And the whole village came. Praise the name of the Lord. Na wakasema ya kwamba we don't only believe because of the woman's testimony, we have also heard him ourselves. Jina la Bwana lisifiwe. The only thing she needed was an encounter. Ambia jirani yako an encounter. Mwambie tena an encounter. When you have an encounter with Jesus, Jesus himself empowers you to be a witness. Na ndiposa inasema go ye to the whole world and preach the gospel to every creature. Mark 16. Give us Mark 16:15. We read that one in Swahili. Mark 16:17. Mark 16:15. The Samaritan woman was not a prophet. Amen. He was not an apostle. She was not a deacon. She was not a church elder. She was not anything. She was a Samaritan woman. Na 16:15. Ni hapo. Umeenda 17 tafadhali. Akawaambia, enendeni ulimwenguni mote mkahubiri injili kwa kila kiumbe. Go to the whole world. Go to the streets. Go to the cities. Endeni katika miji. Endeni katika vijiji. Endeni katika vitongoji. Mkawaambie kila creature, kila kiumbe habari njema. Na habari njema sio complicated. Jina la Bwana lisifiwe. There is somebody who was about to take his life. And one woman said, Jesus loves you. Praise the Lord. Jesus loves you. Na wakati alipomwambia hivyo, dynamics zikachange. Mtu ambaye alikuwa hopeless akaanza kuwa na hope because somebody told the person, Jesus loves you. Sometimes you can say very simple words about Jesus and they are changing lives. Bwana asifiwe. Hata uhitaji kuargue na mtu, hauhitaji kujua a lot of jargon. Ati stretch out kwa Kiebrania inaitwa nata. Ati glory inaitwa doxa. You don't need those things. Praise. Hizo tuachieni sisi wahubiri. Tuambie doxa, nata. Hallelujah. Those things. But what you need to know is that Jesus saves and he gives life.
Praise the name of the Lord. Yeye ndiye tumaini la utukufu katika jina la Kristo Yesu. Jina la Bwana lisifiwe. And those words have an impact when you have an encounter with Jesus. Amen. The New Testament church is a church that is concentrated in winning souls. Praise the Lord. Na nataka mwaka huu we win souls, not just here in Naivasha and even outside. Jina la Bwana lisifiwe. Haleluya. Kanisa hili linatakiwa lina sponsor makrusade ambayo ni kubwa. Tunatoa mali, tuna sponsor makrusade. Tunaenda mahali kama Munengi. Kanisa ndogo pale. Tunaambia, you don't need to give us anything, but we are going to preach the whole of this place. Sisi tuonyesheni manyumba na watu. Tumetoa fedha zetu. We go there. Timu ya injili inaongoza na Wakristo wote. We go there, we change the whole village. Katika jina la Kristo Yesu. Are you getting what I'm saying? Bwana asifiwe. In fact, soul winning is getting out of our comfort zone. Mnanielewa eh? Ni kutoka katika mahala pa starehe. We go. We go and do mission work. We preach. Hallelujah. Mahala ambapo kuna watu mahala ambapo ni ndani watu hawawezi kufanya injili, we can go there. And I'm trusting one time we shall have a bus. Tunaweka watu wa injili. Hallelujah. Kwani mmenikasirikia tena? Wangapi wanaamini tunaweza hubiri injili? Twende hata mahali hakujaendwa. Jina la Bwana lisifiwe. Bwana asifiwe. Tunaenda, tunaungana na kanisa zingine ndogo kule interior. We tell them we have come to give you support, preaching the gospel. Tunaenda watu 100. Kuna basi ya watu 100. Amen. We go, we preach to them, house to house. We win souls. Jina la Bwana lisifiwe. Na tunarudi nyumbani, watu wamekuja, tunawaachia watu wa huko wanafanya discipleship, wanawalea. Sisi tunarudi hapa tena, tunaomba Mungu anatutuma tena. That is the mission of the church. Wakati huo tunapofanya hivyo, hata hili kanisa mega church inajaa katika jina la Kristo Yesu. People will be coming katika jina la Kristo Yesu. When we give, it shall be given to us. Praise the name of the Lord. Am I preaching? Let me say these 2 points and then I close. Kuna scripture inasema ya kwamba when he saw the multitude, he was moved with compassion on them. That's Matthew 9:36. The most important thing about soul winning is to love those souls. Praise the Lord. Ni kuwapenda watu hao. Love them, love them. Wakati tutakapoenda injili, na niliwaambia ya kwamba, listen to this. This one is going to sound crazy. Bwana asifiwe. Can I say it? Unajua wakati moja sisi zote baada ya ibada hapa tutatoka nje tukafanyie service nyingine town center. Sisi zote tuwe na kiongozi. Matangazo tutigeka kuu. Athuri mkebaka. Tutakuwa tumefanya hapa. We worship the Lord. Hata vijana ambao tuko nao, vijana wengine waone kuna vijana wanaokoka. Kuna wazee wanaokoka. Na wazee hao sio kukosa, walikosa kitu cha kufanya. Ndio kwa tumeshiriki ya tumathia kanitha-inĩ kwa sababu wamekosa kitu cha kufanya. Wanaenda because their religion is a what? Of the poor. Eh? It's an opium of the poor. No, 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 no. Watu waone religion is not just an opium. Religion is, it is not about religion, it is about life. Praise the Lord. Tuinue mikono yetu huko juu. Sijasema tuinue saizi, ninasema tuinue huko town. Tuinue huko town center. Hallelujah. Tuseme takatifu Haya. There is something happening in me. Tuko laini moja na Gathana. Are you getting what I'm saying? We worship the Lord. Hallelujah. There was one lady who challenged me. Nikatembea kwao. Akaniambia uliweka maono ya that time we declared the vision of the district. Kuweka maono ya wilaya ya kwenda kuhubiri injili, expanding, preaching the gospel and reaching out to the people. Bwana asifiwe. Na yeye ni mwalimu wa Sunday school katika kijiji chao. In this hapa Naivasha tu. Yeye ni mwalimu wa Sunday school. Akaniambia sisi katika programu ya teenagers tumepanga in a year hatukosi mara tatu tunaenda kuwahubiria watu katika kijiji. Teenagers. I'm not talking about men and women. I am talking about teenagers in that church. Sunday school children, junior youth. And those junior youth, I will call that lady once hapa siku moja. Those junior youth, they pray for people and they get healed katika kijiji. They pray for people. They go house to house. Wanasema, this afternoon we are going to Injili. Wanatoka na mwalimu wao, wamewafundisha vile watafanya. Wanaenda wanahubiria watoto wengine na watu wazima. And they pray for people. And people get healed. Na watu wanakuja kanisa wanasema tulihubiriwa na watoto wenu. Bwana Yesu asifiwe. Ambia jirani yako, it is for every believer. Mwambie tena, it's for every believer. Na wakati mwingine we shall mobilize even our children to go and bring souls. Praise the name of the Lord. We want people to believe in Jesus. Not just coming to the church, but to believe in Jesus. Praise the name of the Lord. It is for every believer. Gift hii ya music sio ya hapa tu. It is for winning souls. Praise the Lord. Usher sio tu ya hapa. It is for winning souls. Jina la Bwana lisifiwe. Are you getting what I'm saying? Want to expand the kingdom in the name of Jesus. Now, the love for the souls, it starts there. Lastly, growth comes through reaching out to the lost. We stretch out and reach out to the lost. God adds to the church when the church obeys his mission. Hebu nipe Acts 2:42, Acts 2:47, Acts 2:47. Acts 2:47. I pray that God will help us reach out to souls. Katika jina la Yesu. We break the limits in reaching out to souls. Wakimsifu Mungu na kuwapendeza watu wote. Kila siku, ambia jirani yako kila siku. Kila siku Bwana akaliongeza kanisa kwa wale watu waliokuwa wakiokolewa. Kila siku. The growth of the church comes through soul winning. Amen. And this is the New Testament church that is focused to bringing people to the kingdom. Nataka tusimame juu katika jina la Yesu. Tusimame juu. We are breaking the limit. Na nataka ufanye hivyo ukienda nyumbani. When you go home. Bwana Yesu asifiwe. Fanya hivyo ukienda nyumbani. Tunapoinuka juu tafadhali. As we rise up. Rikabashetalamayanda. Bwana Yesu asifiwe. Listen to this testimony. A Christian trader began praying daily for customers and quietly sharing faith when invited. Over time, testimonies spread. Shops closed early for prayer. Workers repented. Families were restored. The market became known, the place where life Changes. Praise the name of the Lord. We can change even the marketplaces. Ninataka ufanye hivyo ukienda nyumbani. It's good to apply the gospel. Bwana asifiwe. Last year tulikuwa tunasema lete mtu. Bwana asifiwe. Lete mtu. We are changing that. This year we are breaking the limits. Nataka kwa notebook yako uandike majina ya watu watatu ambao unawajua. Watu watatu. Watu, andika majina yao kwa notebook yao. Watu ambao maybe you come into contact with them and you know they are not born again. You know that you know they are not born again. Sio lazima wakuwe relatives wako. It's not about relatives. I'm telling you three people. People ambao unajua hawajaokoka. Uandike majina yao watatu. Alafu ufanye hivi. You do this and I'm going to pray for you the anointing ya kufanya hivyo. Ufanye hivi kila siku, kila siku. As you do prayers, pray for those three people. As you do prayers, pray for those three people. Mention them by their name. Tell God ajidhihirishe kwao. You will stop praying for them when they come to God. And wakati utasikia wameokoka. You pray for those three people. Pray for them daily. Let us do that for 3 months. Let's do that. Let's do that. You write three people, pray for them. From today going forward, you pray for them. Now, number three, after praying for them, every time you get an opportunity, kila wakati utakapopata nafasi, fanya mambo mawili. Jambo la kwanza, kama ni watu ambao wako hapa Naivasha, wakaribishe kanisani. Amen. Usichoke, ambia jirani yako usichoke. Wakaribishe kanisani. Jambo la pili, Bwana asifiwe, wakumbushe ya kwamba Yesu anaokoa na yeye ndiye tumaini la utukufu kwa njia yako. Maybe it is your personal testimony. Maybe kwa njia ya ushuhuda wako wewe mwenyewe. Kuna watu hapa God saved them very dramatic. Very dramatic. Kuna wengine their lives have changed by and by. Tell them how your life changed kutoka ulipompokea Yesu Kristo. And then when you do that and you keep praying for them, one day you will come and testify here what God has done. Not only to their lives, but also to your life. Katika jina la Kristo Yesu. Kwa hivyo nataka prayerfully you identify three people. Last year we were saying let them to. This year I want you to identify three people. Write them in a notebook. Notebook yenye hauachagi. Waandike majina yao, waandike majina yao. Vile unawajua. Kama unajua jina la utani, andika jina hilo. Lenye unajua tu, lenye inakuconnect na yeye. Andika jina hilo. Alafu you start praying for them. You invite them to church. You tell them about Jesus. Katika jina la Kristo Yesu. Thank you, Lord. I want us to worship for a moment. Praise and worship, you can come. I want us just to worship for 2 minutes. And then I want you to pray. Mungu akupe neema. You take the mandate of every believer, the mandate of winning souls. Katika jina la Yesu. Kuanzia leo, make a decision that you are going to take the mandate of winning souls. We are breaking the limits through winning souls. Katika jina la Kristo Yesu. And God is going to give us the grace in the name of Jesus. It is not only about us, it is about bringing people to the kingdom. Yesu alipowaona watu wale, akashikwa na huruma. He had compassion because they were like sheep without a shepherd. Let us have compassion for those who are lost. Kuna watu ambao wewe who interact now every day and they don't have hope in life. This is the time that you pick that person and pray. Don't pick many, pick three and pray for them katika jina la Kristo Yesu. And build a relationship. Tengeneza uhusiano nao and let them see your life the way Jesus has done in your life. Wacha waone maisha yako na vile Yesu ameyabadilisha katika jina la Kristo Yesu. Sometimes haichukui kitu kikubwa, inachukua tu kumwambia a testimony. Praise the name of the Lord. Aone kweli Mungu hubadilisha maisha ya watu.
Hallelujah. Give us a song. Which song are you going to give?
Mbele ninaendelea.
Asante.
Mbele ninaendelea, ninazidi kutembea.
Oh yes, Lord.
Maombi uyasikie, e Bwana, unipandishe mbele. Ninaendelea, ninazidi kutembea, maombi uyasikie, e Bwana, unipandishe. Bwana, e Bwana, uniinue kwa imani, nisimame, nipande milima yote, e Bwana, unipandishe. E Bwana, e Bwana, uniinue kwa imani, nisimame, nipande milima yote, e Bwana, unipandishe. Sina tamaa nikae mahali pa shaka kamwe, hapo wengi wanakaa kuendelea nao. Sina tamani nikae mahali pa shaka kamwe, hapo wengi wanakaa kuendelea nao. E Bwana, e Bwana, uniinue kwa imani, nisimame, nipande milima yote.
Inua mikono yako juu, mwambie Bwana akusaidie katika jina la Yesu. Just talk to the Lord. Mwambie Bwana, ninataka kuchukua the mandate. Ninataka kuchukua. I want to be a soul winner. Give me the anointing in the name of Jesus. Oh yes, Lord. Pande milima yote. Just talk to the Lord. Najua Mungu amekunenea kwa njia ya kipekee. Just speak to him in the name of Jesus. Mwambie Mungu akupe ujasiri wa kushiriki neno katika jina la Kristo Yesu. Just talk to him in the name of Jesus. He's a good God katika jina la Yesu. Mwambie Mungu atusaidie hata kama kanisa tuweze kuwa kanisa ambalo linazingatia soul winning. We do what Jesus left us to do katika jina la Kristo Yesu. Katika jina la Yesu. God to help us to be occupied with reaching out to the lost. Katika jina la Kristo Yesu. Tukawafikie waliopotea katika jina la Kristo Yesu. Kile ambacho kinampendeza Bwana sana ni wakati ambapo tunawafikia waliopotea katika jina la Kristo Yesu. In the name of Jesus.
Maandiko inasema miguu ambayo inapeleka habari njema imebarikiwa katika jina la Kristo Yesu. Rikabazantalabayanda. Blessed is the feet that take the gospel. Miguu ambayo inapeleka injili, miguu hiyo imebarikiwa katika jina la Yesu, na hao watang'aa kama nyota katika jina la Kristo Yesu. My God, help us. Help us to take this mandate seriously. My God, in the name of Jesus, I pray that we shall be a soul-winning church. Naomba ya kwamba tutakuwa kanisa ambalo linavua mioyo katika jina la Yesu, kanisa ambalo linavuta mioyo katika wokovu katika jina la Kristo Yesu wa Nazareti. My God, I thank you because you have given us the mandate, dear Lord. I pray that every one of us, my God, will receive this grace. Tutapokea neema hii katika jina la Kristo Yesu, neema ya kueneza injili, neema ya kuwapokea watu, neema ya kuwahubiria, neema ya kuwapenda katika jina la Kristo Yesu. Rikabazantalalabazokayanda. Rikabazantalabazeketayanda. My God, I thank you, Lord. Help us this year. Tusaidie mwaka huu Bwana, that we may reach out, dear Lord, to our communities, dear Lord, to our business in marketplaces, oh God, to our surrounding, oh God. My God, in the name of Jesus, even to the far ends of the world. Katika jina la Kristo Yesu. Rikabazantalabayanda. Rikabazontalalabazeketayanda. We give you glory, O God. We give you honor.
Niinue kwa imani,
Thank you, Lord. Nisimame
nipande
pande
milima yote, Bwana
milima yote, E Bwana. Baba wetu wa mbinguni, katika jina la Yesu, asante kwa sababu ya kutusaidia kujua mapenzi yako. Naomba Bwana wa mbinguni ukatusaidie kuwa kanisa ambalo linahubiri habari njema. My God, you have given us the Holy Spirit that we may be witnesses. Help us, my God, that in this town and outside this town, Lord, we shall be witnesses. In Jesus' name we pray. Tukiwa katika hali hiyo ya maombi katika jina la Yesu, inawezekana haujaokoka. Na siku ya leo unasema mimi nataka kupeana maisha yangu kwa Yesu. Tunaweza simama wale wameketi katika jina la Yesu. Kama hujaokoka na ungependa kuokoka, inua tu mkono wako juu. Siku ya leo unaweza peana maisha yako kwa Yesu. Anybody ambaye ako miongoni mwetu na hajapeana maisha yake kwa Yesu, that is the best beginning. Tunapoanza kutangaza habari hii njema, you be part of the army. Katika jina la Yesu. Just lift up your hand. Anybody who would like to give his life to Jesus? Anybody in the house? Tafadhali naomba kuwe na mtu. Kama uko hapo haujapeana maisha yako kwa Yesu, inua tu mkono wako juu. Just lift up your hand. Tutauona mkono huo na tutakusaidia kumpokea Yesu. Kuna mtu? Mara ya kwanza. I'm waiting for you to make a decision. Kuna mtu? Mara ya pili, if you are there, don't allow the devil to keep you from the faith. Lift up your hand. Is there anybody? Anybody, if you are there, lift up your hand. Anybody in the house? If there is nobody, tumpigie makofi Bwana Yesu katika jina la Yesu. Tunaweza keti. Praise and worship, God bless you.